Welcome to yet another classic episode of The Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. One of our guests for tonight is one of my personal favorites to ever feature on this show. He's a musician, he's a physician, and a retired witch doctor. Frasha is in the house. Aya. Sawa, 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 sawa. I did not make up your story ya witch doctor. Frasha aliwahi kuwa mganga in reality. I asked him about it when we last had him on the show, and he had the perfect comeback. Unafanya job pia?
Na masuala ya economics, yeah.
Oh, uganga ni wale wengine tu.
Msanii lazima ukuwe mganga, utawarogaje?
You can catch that full episode on the Wicked Edition YouTube channel and courtesy of Telkom Kenya. Hakuna mtu najua anafaa kulia story ya bundles, especially after you get to hear their latest data bundle package in the market right now. I'm talking about 30 GB for 1,000 bob only. I'll pay more details about that in a bit, because bado we also have in studio a member of the Ochunglo family, one of the top Gengetone music groups in Kenya right now. This young man took a statement from a speech ya Governor Lonyangapuo and made it an anthem. Kama hakuna? Exactly. The wording is identical, but one thing I'm sure is that what Governor Lonyangapuo said and what the Ochunglo family meant are two different things. Benzema Alejandro is in the house. Now, before we get to that part of the show, lakini, in the last day of the campaigns for the Member of Parliament for Baba's Bedroom, Jubilee candidate McDonald Mariga made the following promise to the people of Kibra.
Tunajua shada inakiwa kansa, si ni kweli? Hiyo lazima tuipush, si sawa? Eh? Hatutaki bangi ya kwenda kupiga watu. Hatutaki mambo ya kwenda kupiga watu kivuta shada, si ni kweli? Shada si ni medicine? Sasa mimi nataka mniingize bunge tuanze kutetea hiyo mambo ya shada, si ni kweli?
So basically Mariga alipromise watu that akiingia bunge atashughulikia mambo ya bangi. I don't think there has ever been a better example of a politician giving voters high hopes. For real. Yes. Yes. The irony for me is that hii promise ilikuwa ina happen kwa bedroom ya the High Commissioner wa Afrika mzima. And if you watch the whole clip, it's the people who started it. Walianza kudemand bangi and then Mariga got carried away.
Bangi baadaye, ngoja kwanza. Bangi baadaye. Nataka tarehe 7. Tarehe 7 tubadilishe kila kitu, si ni kweli? Na tuingie serikali. Mambo ya shada, mnataka tuongee mambo ya shada?
What if that was the way everything worked? Like ukiitisha kitu yote inafaa ikuwe delivered, inafaa isortiwe. Ask and it shall be given to you. I can only play that in my mind. Mumesema mnataka bangi? Eh? Aya, niandikie hapo sativa kwa supplementary budget. Kila mtu anataka bangi? Kila mtu anataka bangi? Okay, niandikie pia cocaine kijiko dogo pale nyuma. Now, those who grew up when Mzee Moi was president always talk about maziwa ya Nyayo. What does the future look like now with the campaign promises we have today? Wagwan Buddha bless McDonald. Mnajua nyie hamkupata bangi ya Mariga. Inaitwa the Kibra Transformation. Mariga aliintroduce watu wa Kibra to the concept ya kustone bila mawe. Science wanaita sublimation. Mariga alitoa watu wa Kibra from solids to gas. In other news, the 2019 census results are out and Kenyans can't still figure out how the total number of people in Kenya right now is less than the number of people General Miguna has blocked on Twitter. Critics have strongly disputed these figures because how can Nyamira, a county in Kisiland, report a population increase of 7,000 people only in 10 years? Kwani watu hawakuhesabiwa Kawangware? Now, counties like Tharaka Nithi have not taken the census results lying down.
The results are not true reflection of the demographic trend in the entire country and neighboring African countries, because you cannot have a population Where the children are less than the adults.
So according to the census results that this year, Tharaka Nithi has more adults than children. So in technical terms, Tharaka Nithi is an adult site. Now, for an adult site, children may be less for obvious reasons, but how do you explain this phenomenon on the ground? Oh, no, wait. Nationally, the total population of women is 24 million, and the total population of men is 23.5 million. So basically, even nationally, basi, the adults are 500,000 more than the children. See, the most bizarre has to be the statistics za Ikolomani constituency in Kakamega County, which has reduced by 38,000 people. Ikolomani ni constituency ya Boni Khalwale. Haters wanasema the 38,000 people wamemezwa na Jubilee. Away from that, nimepata memes mob sana na vile nilisema wazimu watu wako nayo hapo kwa internet is unmatched. Kwanza hii ilinijazz sana ati when you're using your friend's phone to watch Netflix and then you remember he's connected to your hotspot. The disappointment in your face. Now I took a keen hii meme specifically ilinibamba because Telkom wamesort hiyo challenge, hiyo changamoto. Hapo juu nilikuwa nimetaja 30 GB for 1000 bob. That's Telkom Kenya's latest data bundles offer. Hiyo hata mtu akistream Netflix na hotspot yako unakuwa stress free kama msee wa nduthi amekuja tao miguu. And for that tweet, George Oburu, wewe na kujenga hiyo bundle ya 30 GB, hata wewe ukuwe tycoon. Mtu asikutishe na hotspot. And to everyone else watching, please dial *544# on your Telkom line to subscribe. Nishawambia Telkom has the most affordable data bundle packages in the market right now. Thao moja peke yake unakuwa landlord hapo online. For real. Now, watu wangu pia wa meme conversation last week sijawasahau. On my Facebook page, Meshak Kamau won by likes. He posted this picture na caption yake ni ati "Relaxing after heavy meals." Na amechill na mang'ombe hapo. Now, alafu kuna Paul Kaloti who sent an appeal. Amesema hii December ana request watu wa Nairobi wasiende ushago na watoto, wamechoka kubeba watoto na wheelbarrow. Alafu kuna pia Kenyan Saint on Twitter anasema ati he accidentally bought airtime worth 8K. Alafu kuna msee hapo sasa alipitia was na reply anasema ili wewe, yeye alikuwa amenunua ndani ya thao moja akiwa mlevi, wamemletea na pickup. Na kila mtu nimetaja by the way anapata 3.5 GB worth of Telkom data bundles. Now, in fact, this week let's take it a notch higher. Acha tuisukume juu. Napeana 30 GB worth of Telkom data bundles for the best caption kwa hii picha. Na ipost kwa Facebook yangu na Twitter na Instagram sahii Dr_King'ori. Twende kazi. Now, aside from the census, one of the biggest conversations this week has been along the lines of the content in Kenyan music. Gengetone has been on the spot over claims of dirty lyrics. Now, so that we be on the same page, kwa wale wajui Gengetone ni mziki gani, ndio hii ngoma moja.
3560 hata moja mieka prrrr, kang kang.
Hii show ina air saa 1:30, so you understand the lyrics zenye tulikuwa tumeweka hiyo part ingine. But to give credit where credit is due, hama vijana wetu wa Gengetone have arguably shifted the major attention given to foreign music by Kenyans. In fact, ile kitu Wasafi wamepata Kenya of late ni mtoto. In fact, sahi Kenya wachafu ndio kusema. Hama boys wa Gengetone, mimi personally naweza wa describe kama the agrarian revolution. They have taken agricultural tools and turned them into something else. Hii weekend imepita watu walikosania Tarimbo. In our previous episode, I said that siku hizi huwezi sema hata, as in, huwezi sema hata word kama kulima without being specific on what you mean. And Dr. Ezekiel Mutua, who has been hailed as a champion of morality, amesema hizi ngoma zinaharibu watoto. Ironically, ni watoto ndio wanaimba hizi ngoma. So if it's true that hizi ngoma zinaharibu watu vile watu wengine wanasema, then ni watoto wanaharibu watu wazee. For real. And I'll give you an example. This is Jua Kali before Gengetone. Huu ni Jua Kali before Gengetone. Alafu now this is Jua Kali after a Gengetone collab. You get the point? In response to the controversy that followed a video released by one of the Gengetone groups in Kenya now, listen to what rapper Xtatic had to say.
We're enabling this toxic masculinity. We are building onto it. We're not getting better. And until something happens to us is when we go like, oh, and we don't want to get to that for us to look at what is wrong with such Lyrics, whether you mean it that way or whether you didn't and got caught up and you were just rhyming for the sake of rhyming. You could choose better words. Please, artists, revise your content. Listen to what you're saying. Look at the conditions around us, the environment. Sometimes it helps to look at that and see if you are contributing and making it okay for bad attitudes and just bad things to happen to people, because we cannot say the rape culture is not alive and well and it's a myth and you do not believe in rape culture when we have 1 in 5 women who have experienced sexual assault.
That's a conversation starter. The country is divided between creativity and morality. We'll discuss that in depth on the second part of the show with our guest for tonight, Frasha na Benzema Alejandro. But before I take a break, though, I have an update from last week contributions that we made towards the welfare of refugees, specifically kwa education. We raised close to 300,000 shillings. Mazee, asanteni sana kwa come through. That means love. But I have a strong feeling we can get the figure to a million bob. Tukisukuma kidogo tena, tutaweza fikisha hiyo figure a million bob. I actually promised to share this story of a young lady who doubles up as a parent and a sibling. Check this out. There's very many sad stories, but yours is different because your siblings are under your care now.
Yes.
You are the one responsible for them. How many of them are you?
Yeah. There are three.
You have three siblings.
Yes.
All of them sisters?
No, two sisters, one brother. Our father passed away in 2012. Then mom. Yeah, for the mom, we got separated during the war.
You got separated.
Yeah.
You don't know where
Yeah, she came to call us last year.
she called you
Yeah, she called us. She looked for our number, then she contacted us last year.
last year, but you've not met
Yeah. We have not met and we have not heard from her again, yeah.
again.
I had no problems of taking care of my siblings, but at least I wanted the parental love, because all those years without her, at least if she would be around, some things would be like, there are some things that she would do that had to make me, let me, I continue with my schooling. When I came here, things are different. As in, there is a very big difference about what I used to have at home and what I got here. Because here, the syllabus are different. And also when you want something, as in the books you buy for yourself, and at school they are given. So what is given at school is not, it's not enough for you. So you have to buy for yourself. Now that I'm in school, I mostly work in the evening and weekends.
You work in the
Yeah, but in first term and second term, I was fully at work. But because, yeah, I was fully at work and only go do exams.
first term and second term, you're fully at work.
What I know, the future is in me, is in school. When I don't school, how will I get a job? Maybe this one, I may lose it anytime. How about the next job? There is a certificate. The certificate is needed for me to get a better job. So I was like, if I leave the job, I mean, if I leave school, I may also lose the job anytime, and I don't have any other certificate. And who will take care of my siblings?
The only chance that lady and any other like her have in future, the only chance wako nayo ni if they have a shot at education. And by coming together, we get them closer to that dream. And through these M-Pesa details zenye ziko kwa screen sahi, you can help change someone's life with as little as you have and as much as your heart is willing to give. Na vile nilisema, ndakuwa nafanya hivi kila time tunafanya kwa hii show. Because mi kwanza nimeenda on ground, nimefeel hiyo experience yao. Ndakuwa unaenda, the procedure is very simple. You go to your M-Pesa, alafu unaenda kwa lipa na M-Pesa, alafu unaenda kwa paybill. The business number is 329378, 329378. Alafu account number Unaweka Wicked Edition ndio tuweze kujua how much wase wame, as in how much has come from this team, because kuna wase wengine pia najua well wishers wanaweza penda contribute. Ni noma kubwa sana, na little by little ukifanya part yako kwa humanity inafanya bit yake. So details ni hapa simple, tuchangamke, and as we send our contributions we take a short commercial break, alafu nirudi tulime hiyo part 2. See you guys in a bit. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. Thank you for joining us. You can join the conversation on any of our social media platforms. Conversation ya leo tunaendeleza historia wase wana blame musicians for moral decay ya society. And we are privileged to have in studio two suspects, Frasha and Benzema. Wapi makofi yao? Asante. Frasha anaweza kuwa described as old school, na Benzema ni the new school. Hiyo ni perception ya wasee wenye wanasikiza ngoma, si ndio?
Ni kweli.
Before tufike kwa Gengetone wenye nyinyi mnaakuziwa, first of all karibuni sana kwa show.
Asante, asante.
Karibuni sana tulikuwa. Sawa. Frasha, hii conversation vile imekam,
Yeah.
nyi kwanza kuna line yako wewe specifically imebring you up kwa Twitter. Lyric ya ngoma yako.
Si yangu but nitaichukua.
Okay, but ni ngoma yenu.
Yeah.
Like mi ni mugenge napitagana zile zimebleki. Una get?
Yeah, man.
I don't think my feminist wameiona poa, but ungekuwa una trend sahi.
Genge is music from the society. Tulikuwa tunachukua life yetu tukiwa mtaani hiyo time. Juu hakukuwa jobs hizo siku. Okay, pengine mi nilikuwa na job but vijana hawakuwa na jobs. So I understand totally when somebody from the street anachukua song, anaweza andika whatever they want. Ikitoka nje because hao watu ndio market. Coca-Cola ikiuzwa ina will produce more because there's demand.
Yeah.
So mimi kaa niko mtaani sina job. I write a song, nimeweka matusi kwa akili yangu, natoa song, song inatoka ina hit. Kuna watu wana consume hiyo song, na hata wengine wana consume. What happens to me? Because nataka kutoka kwa mtaa, ndarudia the same same kind of music that nimekuwa nikifanya. So there are people who are listening to this kind of songs. Kuna market yao. The only thing that kama sisi tukifanya music ulikuwa unapata tulikuwa tuna censor words kwa music. Saizi kitu tu naweza sema ni venye hakuna censorship. But music art has been like that ever since.
Benzema ni wa Ochunglo Family. Wako na mahits kadhaa by the way. Congratulations kwa hiyo market mmekonka.
Asante, asante.
But mnafilaje especially, acha nikuongeleshe kama representative wa Gengetone. Unasikia? Especially kwa hii controversy ya si nyinyi mmeimba hiyo ngoma, but sana sana mtaingizwa kwa hiyo category. Mnafilaje mkikuwa sort of accused kuwa ma brand ambassadors wa rape?
Me as a person si ati mi hufanyanga vitu kaa hizo, unajua? But hizo vitu zinafanyika. End of the day, unajua? Na kulikuwa na msee amesema hapo kwa audience, labda hii stuff inaleta negativity na positivity. So mi kuisema hivyo, in some way inaweza leta negativity, but pia inaweza fanya msee afikirie in another way, which inaweza igeuza ikuwe positive. Juu hiyo ni kitu inaweza fanya wasee waanze kushughulikia mambo ya rape basically. Juu nikiangalia kwa comments kulikuwa na wasee wanazua wanasema yeye huyu msee ana endorse rape nini nini nini. But in real sense mi si endorse rape. Mi nasema tu kuna hizi vitu zinafanyika. So venye wewe utai perceive ni wewe, but kuna msee mwingine anaweza perceive positively na anaweza fikiria venye anaweza ishughulikia ama anaweza.
If for example tungekuwa tunafanya movie leo na kwa movie mi ni rapist. If I go out, am I a rapist?
No.
Out, that's a character. Music is characters. We create characters in music. Unaweza pata naimba leo juu ya mi ni mdosi. Mi si mdosi. Nimechukua line ya kuwa mdosi. Una get? It's a character that I'm building. I think kwa country yetu tuko na tunakuwaga tunajihide sana. We are pretenders as a country. Politician leo atasimama aseme kana mama yako. Ukiweka song kana mama yako, it becomes a problem.
Unatoka kwa nini msee anasema you guy. Mtu anaongea tu kando place mtaani, you guy. Ukichukua uweke kwa song inakuwa ni kama wewe ndio ulicreate na ni kitu iko mtaani. All the songs that are as P Unit we did were songs that came from the streets. Genge ilikuwa inatoka mtaani, ilikuwa ni vitu tuna live through, na tumeamua hakuna njia ingine ya kutoka. So tutadu nini? Hii mziki ndio tunakimbizana nayo. Government saizi SportPesa watu wamefutwa wangapi? Betika watu wamefutwa wangapi? Angalia everywhere people are losing jobs. These are young men from the streets who are creating their own jobs.
Okay, that's a good point. So ideally tunafaa kutreat hizi vitu as in nyinyi kama musicians na kama actors pia.
We are the biggest actors.
Okay, Na kuna msee aliuliza kwa audience kama ngoma zenye mmetoa kama hiyo kaa na mama yako.
True.
Unaweza sikiza na mama yako?
Na tuna dance naye pamoja. Ngoma si chafu. Ngoma iko sawa. Ngoma iko tu na line moja which hata si chafu end of the day.
Kuna generational change. I tell guys there is, unaona venye kuna kuwaga na revolution ya political revolution, there is a sex revolution in this country. And people are not watching, people are not listening. And that is why ukiangalia, niko na foundation ina deal na HIV. There is a high rate of HIV prevalence in the young people now because kuna revolution na wazae wasikizi. Huu kijana akisema hivyo ni kitu wa mtaani, wewe bonga hivyo. Sisi tuko na watoi, sisi ni wazazi. Mtoi wa mine ako 16 years, anaenda 17 years. Mtoi wa mine mwingine ako 14 years. Wanasikiza mziki yangu, nimewafeed, nimewapeleka shule juu ya mziki yangu. Unaget? So badala ya kupersecute artist, mwambie oh buda, badala ya kusema hizo manini zako, sema tit producer censor. Unaget? Ni the same thing but tuna make it palatable to people out there. That's the only me kwangu vile naona music inakuwa, because the generation that is there right now, they won't censor anything. Sisi tulikuwa tuna censor for some reason because tulikuwa tunataka ikuwe palatable. But the generation that is here right now, they're not censoring for anyone. Hawajali, and that's where we are.
The same thing ni wasee wa majuu pia hawasensoringi. Unajua? Hawa wasee
Mahali inspiration inatoka.
wanaifanya tu, unajua?
Na unafikiria shida ni hamkuchapwa enough mkigrow ama
By the way, mi ni mzae, mi niko 26. Na mi naona mi si teenager, unajua?
Frasha ako 51 na 56.
56. Yeah.
Na mimi question yangu ni nini? Nilitake interest kwa hii story ya hizi ngoma because time ya Nonini hata alidiscussiwa parliament juu ya lyrics za ngoma.
Yeah.
Sahii bado tuna discuss story za lyrics za ngoma, right? Is it getting from bad to worse ama ni exposure?
I think the other thing is we have no mentors in music. Utapata, yani mi nataka kutoka mtaani. Anyhow nitatoka mtaani. It's either nichukue ridhe ama ni fall into music. Yani na both ways na criticize the same way. So I think ni important kwa hii generation ina come, there needs to be mentorship. Na tunafaa ku accept venye wako. Sisi generation yetu vile tulikuwaga hivyo, wazae walikuwa wanatuona vibaya. Unaget? Saizi hii generation imekuja, si tunaangalia zile za it's the same thing that happens tangu Adam na Eve wazaliwe, wa creatiwe mpaka wa leo that is happening.
So wewe usikiza gengeton una feel kuna place wamevuka board, wamevuka, wameenda overboard.
Kuna time uskia, yeah. But you see that music is not meant. Music is like a supermarket. Unaona vile unaingiaga super, there is different kind of music. Unaweza enda kama wewe unataka, huwezi enda shopping ya kitu hutaki kubuy.
Umesema mtu wako ako na miaka ngapi?
16.
16.
Wacha nikuulize, why is it in a supermarket condoms ziko pale mbele? Ukitoka unapataga condoms kwa nini? Pale mtu ulipia, si ndio? Hazijafichwa huko nyuma.
Ndio usisahau. But nini inaitwaje, ukikuwa mtoi wako, unasikia akam akupigia hizi lines.
Yeah.
Hata wacha sijui hizi lines. Mtoi wako akam akupigia hiyo verse yako tu ya inaitwaje kupitaga na zile zimebleki. What comes to your mind first as a parent?
Anasikiza mziki, she's a consumer. Yeye ni consumer.
Si ati atafanya hivyo, unajua?
Si ati anafanya hivyo, ni consuming. Ni kama mtu ambaye anakuja anifanyie kama Superman. Kwani ataruka? Hataruka.
Ni kuweka tu.
Na mtoi wako akikuomba ruhusa ya kutokea kwa vida ya kutoa kwa vida ya Benzema,
Nitamwambia hapana, nitamwambia hapana because mi vile nimeraise mtoto wangu sitaki akuwe in that league. Yeye mwenyewe anafaa kuwa anajua, but akataka kuenda yeye mwenyewe ati daddy mi naenda, si aende, siwezi msimamisha.
na nyi hutumia watoto wa nani kwa video zenu basi?
Sasa kuna job, let me tell you, it's a job.
Lakini hiyo ni kazi, hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi.
It's a job. When you're raising your kids, kuna mahali nakwambia Kenya kuna jobs mob. Kuna mtoi ana grow up, dem ana grow up saizi anataka kuwa video vixen. Kuna watu wengi wame grow through video vixens na wame create a name for themselves. It's a job that they want to do. Mimi personally nikiambia mtu wa mine nafikiria utaki ofai kuwa video vixen na atake kuwa video vixen, I have nothing to say.
Kama uko na talent, which mko nayo, si ndio? Mpiganga mstari kali sana. Kama mko na talent, mbona huwezi imba about kitu ingine na ukuwe sure itawaka?
Juu watu wataki kusikiza hizo vitu.
So hizi vitu watu wana complain about ni wao wanataka kusikiza.
Sasa nikiimba juu ya ufisadi sijui nini, watu watasikia. Acha nikwambie, saizi mashows zinakuwa sold out. Juu hizi vitu watu wanasema ni chafu. Kitambo hasa wako na kama shows. Ilikuwa either ulete msee wa majuu ama show yako ime beat. But saizi unaweza fanya event na ma artist wa Kenya na bado wasee wakam.
Okay.
Unajua? As much as wasee wanaangalia kitu ni mbaya, hii stuff kwanza ime create employment mingi sana. Kutoka ma artists, video directors, ma dancers, vixens.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kuna wasee wengi wako huko nyuma, yani kuna wasee wengi sana wamesaidika. Imesaidia hata kushinda Jubilee, gava ya Jubilee. Ma youth sahi wana get do yani, unajua msee akikam kuvixen ana get do kiasi yenye namsaidia.
At least umekula kula before tuchomeke sisi wote.
Unajua?
No, wacha nikwambie kitu kingine. Unaona, huyu ni artist wa kivyake. Kuna gospel artist. Kuna magospel, kuna artist wanafanya music iko na message hatari. Yaani message, mi kaa kuna song ingine nilifanyaga nilikuwa nafikiria ita hit mbaya inaitwa God. Nimeweka vitu safi safi God mpaka wa leo haichezi kwa redio. So what will happen? Nione you guy inachezwa kwa redio, God haichezi kwa redio. Na mi nataka kukula, nataka kwenda shows. Tarudi kwa zile songs. So whatever music we give out is what people are asking for. Watu hapo nje wanataka hiyo uchafu iko hapo. Na hiyo uchafu yote imeletwa na the state that tuko as a country. Watu wame lose jobs, watu wamekaa mtaani, mtu anataka kusikia tu uchafu, hataki kumwambia ati sijui. Yeye anataka tu kusikia uchafu na asonge mbele. You get? That's why HIV has gone up, that's why alcoholism ime go up. Mariga ukisikia akiongea juu ya bangi hapa mashash.
Mashash.
Shash watu wanavuta my friend, hata huyo Mariga ni kali kwa shash saa hiyo.
Shash watu wanavuta.
Watu wanavuta. Una get ni?
Kwanza sasa watu wanavuta hata kushinda pombe saa hizi.
So hizo ni vitu ziko mtaani, hizi vitu zina happen kwa mtaa. But sisi as a country tunataka kukaa chini tuseme okay, sisi ni watu wa Mungu, oh, tunaendaga church, tunataka kuimba God, tunataka kuimba hizi. Hazi work pale kwa ground vitu ni hatari.
Mina ngoja siku moja yenye nyi wawili, for example, nasema as artist representative, mtaokoka, mtakujaje kusafisha hizi lyrics mlikuwa mnaimba kitambo them days?
I think hakuna mtu mpoa kuokoka kama mimi God, cause God alikuja huku juu ya sinners na mimi najua mimi ni sinner.
Okay.
Mi sipangi kuokoka, mi niko tu poa.
Nikiokoka ndakumekuokoke.
Niko tu poa.
Labda Nairobi haijakuita mkutano vizuri. But then sahi ukijiuliza, time yenu kulikuwa na ngoma wasee wana complain ni dirty lyrics, right? Mpaka hata nyinyi mlikuwa mna feel, acheni msafishe kidogo. Sahi wasee wanasema ni worse, si ndio? Which means hatujui ni nini ina come next. As in hatujui kabisa.
For sure.
Kabisa.
Tushaanza kuona dalili. Ni venye hatuangalii. Ukiona mtu kama Timmy ameenda hiyo step, ni dalili ya what is coming. Because sisi as a country tunajifunikaga macho. Mtu tu anaacha kuongea ni Ezekiel, oh nimeban, nimeban. Ni sawa umeban song ya huyu kijana, umechange mindset yake. Kesho atafanya the same song because the people are asking for the same music.
Hata anasaidia ngoma ishike zaidi.
Yeah.
Mwambie endelee kuzibana. Juu ngoma inashika zaidi, unajua?
Unajua unaongea hivyo na Ezekiel Mutua uongea na mwenye alijenga internet.
Ni sawa tu.
Lakini in real sense akiongea ngoma zinasonga, mashow zinajaa. Saa aongee kwa ngoma zote, hivyo ndio nataka.
Sawa sawa. Before that, before niwaachilie, siwezi penda kuenda bila kuwapatia ma good news. Nimewambia napeana 30 GB ya Telkom. Na hata kama siwezi kupatia, as in siwezi, of course siwezi toboa kupatia kila mtu. Mtu yote ako na Telkom, it's something you can afford. It's the most affordable deal in the market right now. Ukiwa na thao yako moja, uko sorted for bundles the whole month. 30 GB. Hiyo ni 1 GB daily. Most people hata wamalizangi 1 GB. Hiyo inamaanisha kwanza tuliuliza kwa audience yetu, wase wengi wanaweza prefer kustream nayo ball. Sasa imagine wewe sasa wewe ndio DJ Afro wa mtaa yako kwa sababu uko na bundles mzinga mzinga. Alafu thao si domob, mnaweza hata combine pamoja mjitengenezee hotspot courtesy of Telkom. Kama as in, just get your Telkom line, *544#, weka credo, subscribe. Wale wetu zenye mi upeana, mnajua siwezi waangusha. Come kwa social media yangu, kuna picha hapo. Cheza kama wewe. That said, asanteni sana kwa kukam show. Ndio?
Thanks, manze. Bless me.
Asante mazee kwa kutuinvite.
Asanteni sana. Thank you. Asanteni sana. Na pia kuna hizi namba zenye ziko hapa kwa screen. Kwa screen. Kwa hiyo shughuli yenye tumekuwa tukifanya ya lukuluku, unajua ni long shot. Najua ni hard, najua hata sisi tuko na mashida zetu, but nimeenda on ground, nimeenda kwa Kakuma. Zile vitu tunasema ukienda on ground una feel hiyo level yenye humanity saa ingine inaweza shuka. So mimi hata the reason why I keep doing this, and for real, for real, you can check, I don't get paid to do this. Mi hufanya hivi kwa sababu najua the value ya kukosa, najua the value ya kucome through. So saa ingine ukiwa na anything unaweza spare 10 bob or as much as your heart is willing to give, come through for us. Tukipull pamoja unaweza come through for education. Say, tenda wema nenda zako, vile hii world imesema. Tuchangamkeni kabisa. I'll keep giving you updates as we go on. Wase wa bundles, vile nimesema, tuingie kwa social media. This conversation goes on. Notification gang, hii deal inawaambia ya Telkom ni even better kwa sababu you get to enjoy the experience. Wale wase wanasema wamekuwa wakinitext wanataka kudownload Wicked Edition, this is a better time. Let's make sure we utilize my opportunities kama hizi, especially now that kila mtu analia uchumi. Otherwise, that's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.